Yule pale, umemwona?
Unamshangaa kuku? Siku kwenu yule.
Sio kuku yule, ni nyoka.
Feti, naona ushaanza kuchanganyikiwa, si ndio? Haupo sawa wewe. Naomba nikupeleke ndani maana naona ushaanza kudata.
Ni nyoka kweli. Yule pale.
Hebu nyanyuka nikupeleke ndani ukapumzike. Nyanyuka. Muda si mrefu utaanza kuchanganyikiwa. Nyanyuka nikupeleke ndani.
Kijiji kinaelea ndani ya uchawi na kifo, furaha imepoteana, vimebaki vilio. Uchawi na kifo, uchawi na kifo, uchawi na kifo, uchawi na kifo.
Alafu mjomba, kuna kitu nataka nikuulize.
Kabla hujaniuliza, nataka nijue kwanza ulikuwa wapi.
Mimi
Naongea na nani sasa? Wewe ndio.
nilikuwa nimeenda mtoni.
Mtoni? Unanidanganya sio?
Mjomba bwana, mimi nilienda kwa yule msichana kumsaidia, maana hajiwezi kabisa. Alafu isitoshe baba yake hamjali hata kidogo. Sasa nashindwa kuelewa kuna nini kinachoendelea.
Ukiendelea kuyafuatia sana haya mambo utazidi kuchanganyikiwa. Nilikwambia huyo binti haumwi chochote.
Sawa, tuachane na hilo, tufanye limeisha. Na vipi kuhusu kifo cha mamangu? Maana ulisema utaniambia ukweli na ukasema utaniambia alipo. Sasa nataka kujua mamangu yuko wapi.
Siri ya kifo cha mama yako ni kubwa sana. Ili kuijua unapaswa ujishikilie. Mambo mazito yapo nyuma ya pazia.
Nakuomba uje haraka hapa nyumbani. Kuna kitu cha muhimu nataka kukuambia.
Nimekuletea kitu unachokipenda.
Asante baba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naona hata uvimbe wa mguu wako unaanza kupungua.
Hapana baba, usinishike hivyo.
Vipi, kuna nini kilikuwa kinaendelea hapa?
Si huyu mzee, mimi hata simuelewi. Eti amekuja hapa ananishikashika mguu wangu. Nimemkatalia, kakasirika huyo, kaondoka.
Lakini yule si ni baba yako?
Hapana, ni babangu wa kambo.
Baba wa kambo?
Ndiyo.
Sasa alitaka kufanya nini?
Mimi mwenyewe sielewi, sio anataka nini.
Kwa kweli kuna mambo mazito nahisi yanazidi kuendelea. Maana hata mimi kule nyumbani mjomba wangu simuelewi kabisa. Ananiambia vitu ambavyo vinazidi kunichanganya changanya tu.
Vitu gani?
Kuna vitu ambavyo huwa anapenda sana kuvisema. Kwanza huwa anasema mamangu hajafa, yupo hai. Pili huwa anasema wewe huumwi na chochote kile.
Anachoongea anamaanisha kweli au kuna muda mnataniana?
Feti, kuna vitu nashindwa tu kukwambia, ila mpaka sasa hivi nina wasiwasi sana kwa vitu ambavyo nimeshaviona, ila sitaki nikwambie, maana nitazidi kukuchanganya tu. Jambo ni moja tu kwa sasa. Kwanza nataka nifuatilie kifo cha mamangu, kuna nini kilitokea.
Poa, ila mimi nina kitu nataka nikushauri. Nenda kwanza kwenye kaburi la mama yako. Ukikuta kuna hali ya tofauti na vile alivyozikwa, basi ujue hapo kuna kitu cha siri.
Mabadiliko kwa maana ya
Ukienda ukikuta kaburi limefukuliwa fukuliwa, hapo ujue kuna kitu.
Sawa, ngoja mimi niondoke. Nitakuja baadaye, maana babako asije akanikuta hapa.
Sawa, baadaye.
Ah, bye.
Kijiji kinaelea ndani ya uchawi na kifo, furaha imepoteana, vimebaki vilio. Uchawi na kifo, uchawi na kifo, uchawi na kifo, uchawi na kifo.
Shikamoo.
Nilikwambia nini kuhusu binti yangu Feti?
Hakuna kitu chochote kibaya. Mimi namsaidia tu kwa sababu anaumwa na mguu.
Nilikwambia nisikuone kwangu hata kama anaumwa mguu. Wewe ni baba yake. Au umeniona mimi ni mlemavu, siwezi kumsaidia?
Samahani basi mzee wangu, isiwe tabu. Mimi sina shida na binti yako.
Pumbavu zako. Nikikuona tena kwangu utanitambua vizuri.
Huyu kijana atakuja kusababisha mambo mengi. Sasa hapa cha kufanya, ngoja.